Nilipomaliza kuingia, wamoja wakatoka, yule bwana nilichukua kazi yake na mtu mwingine wakaingia hapo. Si walinilaza kwa gunia ya mfuko, wakaniweka ndani
Mm. Ya gunia.
ya gunia, wakachukua hama. Nikikuonyesha hapa,
Wow.
walitumia hama, nyundo.
Karibu kwenye show ambapo kila mgeni anayefika hapa tunahakikisha kwamba siri yake imefichua, amefichua siri yake, na kisa ni cha kuelimisha, na mwisho wa yote tunataka kuhakikisha kwamba yale ambayo yameweza kufanyika katika maisha yake yana umuhimu zaidi na yanaleta athari katika jamii ya sasa. Hivyo basi, kabla tujaanza zaidi, nitakusihi mpenzi mtazamaji, uingie, bonyeza pale kidude ambacho kinapatikana hapo chini cha subscribe button ili uweze kupokea taarifa hizi pindi tunapoenda hewani. Pia hakikisha kwamba umeshare, umelike ili taarifa ziweze kuwafikia wengi tu sana. Leo tuko kwenye show, mgeni wangu amepitia mengi na ana mengi ya kusema. Ni mkimbizi ambaye anatoka katika taifa moja mahali ambapo atatueleza binafsi yaliyomfanya akatoka kule, atatueleza zaidi. Amepata nafasi ya kuzungumza kwa mara ya kwanza wazi ili kueleza yale ambayo ameweza kupitia, changamoto alizozipitia. Hata hivyo, kutokana na usalama wa njia moja au nyingine, picha yake haitakuwa wazi kabisa. Hivyo basi utamsikiliza, lakini sura hutaweza kuweza kuona vizuri. Mgeni wangu wa leo, naenda kwake moja kwa moja aweze kujitambulisha na kipindi kiweze kuanza. Karibu sana.
Asante sana mjomba.
Hebu tueleze jina lako.
Ninaitwa Nini Vivi.
Nini Vivi? Jina la kufurahisha sana. Bwana Nini Vivi, unaweza kutueleza mwanzo kwamba wewe ni nani?
Kusema kweli, kujitambua si rahisi, lakini mimi kama nilivyosema, ninaitwa Nini Vivi, natoka nchi ya Rwanda.
Wewe ni Mnyarwanda.
Mimi ni Mnyarwanda, si Mkongo. Mimi ni Mnyarwanda.
Kwa hivyo kuna wale ambao udhani kwamba wewe ni Mkongo.
Kuna wenye wanasema hawajui, wakafikiria kuwa Rwanda Kongo ni moja, ni mambo mamoja, ni nchi moja.
Unajua kinachonifurahisha ni Kiswahili chako, namna ambavyo Kiswahili chako kinavyotoka, Kiswahili ambacho kinaeleweka. Manake Wanyarwanda wengi na Wakongo wengi wanaita Wakongomani wana matatizo katika kujieleza, lakini Kiswahili chako kizuri sana, hongera.
Asante sana. Mungu anisaidie kiendelee kuwa safi zaidi.
Asante sana. Sasa Bwana Nini Vivi, hebu tueleze kuhusu safari yako. Safari yako ya kujikuta hapa Kenya. Kenya ushakaa kwa miaka mingapi?
Kama miaka 6.
Kama miaka 6 hivi. Kwa hivyo hapa inamaanisha kwamba uliweza kuja hapa karibu mwaka 2016 hivi.
15, 16.
15, 16. Ni nini hasa ambacho kilifanya, kabla tujaenda kwa nini kilichofanya ukakuja, mazingira ya Kenya yako vipi?
Kenya, kusema kweli, Kenya ni nchi nzuri. Ina wakaji wazuri, ina watu wazuri, wanasaidiana. Na nilipenda sana. Unajua, nchi ikikuwa na kabila kama 43, ukawaona wanakaa pamoja wanaongea, unasema Mungu ni wewe unajua peke yako.
Kwa hivyo kwako kuona makabila zaidi ya 46 kutangamana na kufanya vitu vyao vizuri ni jambo la kufurahisha sana.
Kufurahisha sana. Na Wakenya nyie, tendeni lolote, msirudi nyuma.
Endelee kubebana bega kwa bega.
Unapenda chakula gani cha Kenya?
Hasa napenda sukuma wiki
Eh.
na nyama, ukiweka nyama ndani na ugali, hiyo hufurahia sana. Ukiniita kwako nikakosa ugali,
Balaa. Utateta.
nitakushtaki sana.
Sasa basi umezungumzia makabila. Tunajua kwamba Rwanda miaka ya nyuma, nadhani mwaka 1994, swala la makabila liliweza kujitokeza. Hebu tueleze kuhusu historia yako. Wewe kuja Kenya, ni nini kilichochangia kuja Kenya?
Mambo mengi sana alichangia kuja hapa Kenya, hasa hasa usalama.
Mhm. Mhm.
Usalama wangu ndio ulisababisha nitoke huko nijikute hapa Kenya.
Mhm.
Kuongelelea maneno hayo si rahisi, kwa sababu kuna mwanzo. Mimi ni mwalimu, nilikuwa mwalimu wa lugha Kifaransa, Kilatini, Kiingereza, Kiswahili, Kinyarwanda,
Wakati huo.
Kifaransa na kadhalika. Wakati uliposonga mbele, unajua machafuko aliyofanyika
994, 1994.
1994, kukakuwa vita.
Mhm. Mhm.
Watu wengi wakatoka huko Rwanda wakahamia Kongo, wengine wakaenda nchi mbalimbali tofauti. Mie nilienda Kongo
Mhm.
nikakaa huko miaka kama miwili.
Mhm.
Nilipomaliza miaka miwili nikarudi Rwanda, nikaendeleza na kazi ya kusoma ya kufundisha hadi nikaendelesha masomo kwa chuo kikuu cha Rwanda kutoka 2002 kufika 2006 nilikuwa nasoma lugha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nilipomaliza hapo nikaendelea, nikaenda Uganda kusoma masters, kwa sababu nilikuwa naona vyenye tulikuwa tunasoma ilikuwa kwa Kifaransa.
Mhm. Mm.
Kasema hebu niende kwa nchi zinazungumza Kiingereza, kwa sababu watu wameingia Rwanda walikuwa wanaongea Kiingereza, lazima watu wafanye kazi pamoja.
Gereza pamoja.
Nikaingia huko Kampala University. Sasa kabla sijamaliza nikakutana na mtu akaniita, hebu kuja nikupatie kazi.
Mhm.
Nikaingia tukafanya kazi vizuri, lakini mtu alikuwa huko akifanya kazi hakujua lolote la ualimu, na walikuwa wanashughulika na watoto wengi yatima na kadhalika.
Mm. Mm.
Yeye alikuwa mtu tu wa kuendesha tuseme gari, tuseme hivyo.
Mhm. Lakini hajui abiria wako vipi.
Aha, sasa wakati ukafika, yule tulikuwa tunafanya kazi naye pamoja kaamua akasema, hebu nataka kutuma kuenda kwa nchi ile tajiri sana, ili uweze kuchota akili yao, ili tuweze kujenga mashule kama wanayo kwa nchi hiyo.
Mm.
Nikaenda nikafanya kama miezi 3-4 hapo
Nchi gani hiyo?
US.
Aha.
Nikafika huko nikaangalia wanafanya namna gani, watu wakaniambia usirudi kwako kwa nchi yako, si vizuri. Nikasema mtu aliyenituma lazima niende nimwambie nilienda kuhusu hivi na hivi, naona vyenye nimeona tunaweza tengeneza hapa.
Mhm. Mm.
Tukaanza sasa. Yule mtu alikuwa hapo kitambo, alikuwa mtu mwanajeshi,
Mhm.
akaanza sasa kunifanyia mambo mabaya na familia, akitaka kuniua,
Mm. Wow. Mhm.
akisema wewe nilikuwa na kazi na wewe unaingia kwa kazi yangu kwa nini?
Na huyu ndiye alikutuma?
Mwenye alinituma alikuwa mzungu, alikuwa nafanya na Mnyarwanda mwingine yule ambaye hakukuwa na uwezo wa kuendesha kampuni.
Mm. Mm.
Alikuwa anahitaji mtu ambaye anaelewa mambo ya watoto na nini na nini na kadhalika. Sasa Yule bwana akanifuatilia mahali nilikuwa kwa nchi ya Rwanda. Ukiwa mwanajeshi ama umekanyaga kwa mwanajeshi, una neno, unaongea ukasikika, si kama mtu mwingine.
Mhm. Mm. Mhm.
Nilipofanya kuwa nikifanya kazi hapo sasa, akanifuatilia, nikaenda nyumbani, akakusanya watu ili waweze kufanya nini? Kuua mimi.
Mhm.
Lakini marafiki wengine walikuwa wananiambia leo ufanye hivi na hivi, ufanye hivi.
Wanakupa taarifa.
Si, wananipatia taarifa si mazuri. Kuna wenye wengi hawataki ufanye kazi ile wewe huko huko unafanya kazi. Siku moja wakanichukua, wakaniita mtu najua aliniita, lakini akiwa na siri na watu hao. Tukaingia kwa bar, ilikuwa store ya pombe. Sasa hapo walikuwa wanakaa hapo kwa sababu watu wengi walikuwa wanakunywa kwa vikundi kulingana na vyenye wanasikilizana.
Mhm. Na uwezo wao.
Uwezo wao.
Mhm.
Nikaingia huko. Nilipomaliza kuingia, wamoja wakatoka, yule bwana nilichukua kazi yake na mtu mwingine wakaingia hapo. Si walinilaza kwa gunia ya mfuko, wakaniweka ndani
Mm. Ya gunia.
ya gunia, wakachukua hama. Nikikuonyesha hapa,
Wow.
walitumia hama, nyundo.
Kukugonga kichwani.
Ndiyo maana kazi mingi siwezi fanya kwa sababu ninakuwa na kizunguzungu kila wakati.
Mm.
Na nilipofika hapa nilienda hospitalini, wakaniambia ni bei kali sana, siwezi. Nikapunguza zile kazi za kusoma, zile kazi za kucheza sana.
Mm.
Mimi ni mtu wa michezo, basketball,
Mhm.
nikaacha. Sasa siku moja nikaamua, nikaambia familia
Ngoja kwanza kabla hujaambia familia. Hapa walipokufumania, walipokuweka ndani ya gunia, wakakugonga kwa nyundo. Wao walidhani kwamba wameshakuua tayari,
Hapo sasa walifikiria nimekufa, wakaenda. Sasa mwenye hapo wakikuja kufunga ama kuangalia ni nini naendelea, wakakuta kuna watu, wakakuta mimi.
damu inatoka saa hizo.
Wakanipeleka wapi? Hospitali, ninaikumbuka.
Mm.
Nikapelekwa huko, wakanihudumia. Walipomaliza kunihudumia, nilifikiria kwa sababu, kwa nini niendelee na maisha yangu ako hatarini?
Ulikaa hospitalini kwa siku ngapi ama miezi ngapi?
Wiki mbili nilikaa wiki mbili kwa sababu kufikiria nini ya kufikiria ilitoka kwanza, nikalala nikasinzia, ikabidi mutafanye mazoezi ya kukukumbusha vitu, hata kuna vyenye ninasahau tu hivyo hivyo.
Mhm. Mm. Mm. Vitu. Mm.
Nikasema si nimeponea, ngoja niende mahali pengine. Sikukuwa najua Kenya, niliamua, lakini nilikuwa na, kwa sababu mimi nilisoma semina ndogo, nilikuwa najuana na wazungu hapo, wamishionari.
Mhm. Mm.
Wakaniambia kuna wamishionari wameenda Kenya hapo.
Mm.
Nikaambia familia, tokeni hapa tulikuwa tunaishi, endeni mahali pengine, mimi ninaenda, nikifika nitawaambia. Niliamua kuenda bila kuchukua kitu chochote.
Mhm.
Hakuna mfuko, hakuna nini, ili nitembee wazi. Nikatoka huko Kigali nikitembea na miguu. Nilifanya siku mbili kufika kwa mpaka wa Uganda ili niweze kuvuka.
Kuvuka. Mm.
Nilipomaliza kuvuka sasa,
Hapa kwenye mpaka sikulikuwa na wanajeshi, kuna wale walinda usalama hapo.
walinda usalama, unapofika hapo na weza ambia ninasikia njaa, unajifanya kama mtu ana njaa, ukasema ninaenda pale kununua ndazi moja.
Moja. Mm.
Kwa kuenda ukaenda ukienda hivyo.
Ukienda hivyo.
Sasa ni hivyo nilikuja
Mm. Kwa hivyo ukatoka Rwanda, Kigali, ukitembea miguu ukafika Uganda.
na miguu Nikafika Bota hapo Gatuna, kunaitwa Katuna, nikachukua gari.
Mm.
Nilikuwa najua hapo kwa sababu nilikuwa nilishaenda kusoma Kampala University before.
Mm.
Unasikia?
Wakati huo ulikuwa na pesa za kushughulikia safari hizi?
Aha, ni kusema ukitaka kuenda unakusanya kama elfu ngapi hapo ili uende tu ukule mkate ama ndizi ama nini.
Mm.
Si pesa mingi, kwa sababu nilienda, si I didn't prepare to go.
Mm. Mhm.
Nilienda once, nikaenda nikafika hapo Kenya. Sasa nilipofika Kenya nililala mahali ninakumbuka, sijui panaitwa gani, kulikuwa na ngoma, kulikuwa na nini, sikusinzia. Lakini nikauliza mtu nitapiga simu namna gani? Akaniambia hebu nikupatie simu yangu na ID yangu
Mm.
ili uweze kufanya nini? Kupiga simu.
Mm.
Sasa nikafanya Safaricom na nini, nikatumia hiyo.
Mhm. Kwa hivyo ukaweza kufika kuwasiliana na watu nyumbani kuambia uko Kenya.
Nikaweza nimefika, niko Kenya. Sasa nilipofika hapo Kenya,
Mm. Mazuri yakakupata.
ama mabaya.
Ehe.
Niliuliza mnajua mahali kuna missionaries hapa wazungu? Wakaniambia hapo Tangaza, ukienda Tangaza ndiyo utawapata.
Mhm.
Nikaambia kufika hapo Tangaza mtu anaenda namna gani? Wakaniambia, nikaenda nikafika Tangaza hapo kwa mlango, nikakuta mtu mmoja alikuwa mseminari yani hapo, akaniambia ni yeye ni charge ya wa refugee kutoka Rwanda, Burundi na Kongo, anafanya uhusiano wao na watu wao.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini akaniambia wewe ngoja nitafute father hapa anafundisha hapa, anatoka Kongo. Alikuwa anafikiria mimi ni Mkongo, ni Mkongo.
Ni Mkongo. Mhm. Mhm.
Akamleta sasa, tukaongea tukaongea, akanichukua akapigia mtu, kuna shirika linaitwa Tushirikiane Afrika TUSA, kulikuwa na Wanyarwanda walikuwa ndani na huo father.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa akapigia mtu mmoja akamwambia kuna mtu hapo wenu lazima kujeni mumuone. Ilikuwa kama Thursday, Alhamisi hivi.
Mm.
Sasa akaniambia father akanichukua akanitembeza, tukafika kwa family kwa diocese kule family Holy Family, Holy Family Basilica.
Mhm. Holy Family Basilica. Mhm.
Tukafika hapo, akaniambia ngoja niende kukuonyesha, ukitaka kuona hapa Kenya uko wapi, angalia Hilton.
Mm. Okay.
Akanipeleka sasa, nikaona nini Hilton, nikasema kila wakati unataka angalia Hilton iko wapi.
Hilton. Mm. Mm.
Aha. Sasa kapigia huyo mtu akaniambia ngojea hapo Holy Family nitakuja kukuchukua. Hakukuja.
Na wewe unasubiri
Saa 3 ikafika usiku.
usiku. Mm.
Nikauliza nani Pope alikuwa akuje hapo, nilikuwa naona maaskofu wote wako hapo hapo.
Mm.
Mwenye ninauliza hakuna mtu hata mmoja alikuwa anataka kunijibu kwa sababu alikuwa na shughuli mbalimbali mbalimbali.
Mm. Mbalimbali.
Nikaenda nikauliza mtu anaweza lala wapi hapo tena, nikaangukia mahali ambapo ni kama club ama nini, lakini kuna room, kuna vitanda hapo ndani watu wanaweza lala.
Mm.
Wakaniambia ni 800, nikawapatia 800 nikalala, lakini kulikuwa na mosquitoes we, lakini bora nikaamka asubuhi Friday, Saturday sasa wakaniambia tutakuja kukuchukua.
Mhm. Ukaumwa.
Walikuwa wafanye meeting, wakakuja kunichukua, wakatuma mtu mmoja kaja kunichukua, alikuwa anaishi Kayole. Sasa akanipeleka mpaka
Kayole.
Kayole.
Mhm.
Nilipofika Kayole niliona watu ninajua.
Ukaanza kutangamana sasa na watu.
Watu tukakutana, wakaniuliza maswali nikajibu. Kukakuwa na familia ya vijana nilikuwa niliwaona nikawajua na wao wakanijua,
Na hawa ni sana wa kutoka Rwanda sasa.
Rwanda, wa kutoka Rwanda.
Mhm.
Nikawaishi nao wiki moja. Nilipomaliza wiki moja sasa nikapanga
Namna ya wewe sasa kujitegemea.
nikaingia kachumba kadogo 2500 sasa.
Mhm.
Nikaingia hapo nikaanza.
Sasa hatua hizi zote ukitoka Rwanda ama wakati ule ulipokuwa Rwanda, ulikuwa na familia yako, mke na watoto, ama ulikuwa bado hujaoa?
Nilioa 2200 wakati nilipoanza university.
2002.
Ndio sasa nilioa.
Kwa hivyo mke ulimuoa Mnyarwanda Kenya ama kule Rwanda?
Ni Munyarwanda kule Rwanda.
Kwa hivyo yeye alikuja akakufuata baadaye.
Aha, baadaye nilimwambia hebu kuja uone ninaishi wapi. Akakuja. Baadaye tukaita mtu atushughulikie vitambulisho ili watoto waweze kuja, akisema kuwa ni watoto wake, akajifanya ni watoto wake.
Kuja sasa.
Sasa akawatafutia vitambulisho wakafika. Mmoja ako grade 4, mwingine ako form 3.
Kwa hivyo una mtoto wa form 3 na grade 4. Sasa 1994. 1994 ilikupata wapi? Ilikupata Rwanda, sivyo?
Nipata Rwanda.
Lakini kuna wakati ambapo ulijikuta umefika Kongo. Hebu tueleze, tupe picha ya 1994 kwako binafsi.
Picha ya 94, unaona ukiwa sikujihisi, ukiwa umefika shule ukisoma kidogo unaona mwelekeo kidogo.
Pata mwangaza.
Na sasa hapo walipoanza tuseme waliposema wameua rais wa Rwanda, sasa ilikuwa tarehe 6 ama ngapi, ndiyo sasa vurugu ilianza. Wamoja wakasema mumeua rais wetu, mumeua rais wetu. Sasa watu wote wakakimbia, kwa sababu walisema Wahutu wanataka kuua Watutsi, Watutsi wakaua Wahutu, mambo hivyo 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 hivyo. Walikuwa wanasema wenye wanaingia walikuwa Watutsi, wenye walikuwa ndani wanakuwa Wahutu, lakini ni uongo tupu, kwa sababu mkiwa kabila mbili, wewe huwezi sema wewe ni
Tutsi ama
kamili ama Muhutu kamili, kwa sababu hao watu wanaoana, wanaoana, hakuna ukamili hapo. Sasa siasa ni kitu kibaya. Siasa ndiyo ilileta mambo hayo yote, kwa sababu naweza sema tu, kwa sababu wale unaona wale wameingia kule Rwanda walikuwa wanaishi Uganda, hasa hasa wengi wakiwa military, wanajeshi wanasaidia Museveni.
Museveni.
Na hao sasa walikuwa wanasaidia Museveni. Museveni akaona hata waweza, lazima awapatie nguvu ili waende kwao Rwanda.
Rwanda.
Hivyo sasa
Kwa hivyo hawa ambao walitoka Rwanda ndio walikuja kuleta waliotoka Uganda walikuwa wakisupport Museveni wakati huo, ndio wakakuja kujikuta wakiwa Rwanda.
walikuwa wanataka uongozi wa Rwanda kwa sababu walikuwa wanasema tangu 59 walikuwa wametoka nchi kuenda nje wakati ufalme Rwanda umemalizika.
Sasa hapa ndipo hawa ndio waliopanga mauaji ya rais mwenyewe aliyeuawa.
Kwa kusema kweli, kutokana na vile nilivyoona, kwa sababu kila wakati Rwanda kulikuwa na kutosikilizana kwa kabila, wakapigana kidogo, wamoja wakakimbilia kanisani, wengine wakakimbilia kanisani. Hasa hasa walikuwa wanasema kuwa wale wanajipatia jina la Watutsi ndio walikuwa wanachimbizwa. Wakaenda kanisani, baada ya siku mbili tatu wakarudi nyumbani kwao. Lakini hapo hukukuwa na nini na siasa na kugombania kiti cha uraisi. Sasa wakati wa kugombania uraisi ndiyo sasa mambo imekuwa mabaya.
Sasa kwa kipindi cha siku fulani, sijui siku 10 hivi, watu zaidi ya milioni na inasemekana hivyo waliweza kuuawa Rwanda.
Wewe binafsi kuna wale ambao uliweza kuwapoteza kifamilia?
Wengi sana ndani na wakati wa kukimbia, kwa sababu wakati wale walitoka Uganda walipopata uongozi waliua watu wengi kushinda wale wamekufa wakati wa vita ile wanaita genocide.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Waliua wengi kushinda, kwa sababu kienda kwa mtaa kauliza hawa watu wameenda wapi, hawa watu wameenda wapi, hawa watu wote wamekufa.
Mm.
Na kumbukeni, ukifanya percentage wanasema Watutsi walikuwa kama 9%, Wahutu wakikuwa 90, wengine kuna kabila ingine moja 0.2.
Mm. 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 Twa, nasikia twa. Mm.
Lakini imagine watu 9%, 4%, ukiangalia statistics utashangaa sana.
Mm.
Ni kusema kwamba wangekuwa wameua hao wote, wanasema hakuna hata moja angebaki according to percentage.
Mm. Kwa hivyo watu waliuawa. Una ndugu zako ama brother zako, sisters ambao wapo in Rwanda ama sasa hivi?
Kuna moja wawili,
Initially mlikuwa ngapi?
12,
So mmebaki karibu watatu.
watatu.
Hawa wengine 9 ni natural death ama ni genocide?
Vita vita.
Vita.
Kwa hiyo kitu mnapaswa kujua, ukuwe Mututsi ama Muhutu, ni lazima waone kuwa unaegamia nani, wale wanaingia.
Mm. Mm.
Usipoegamia wale wanaingia, unawawa. Na wale walikuwa ndani, kama huku kuwa unaegamia upande wao, pia walikuwa wanafanya nini?
Upande wao pia na wao.
Wanakumaliza hapo.
Mm. Kwa hivyo wewe ni adui wa kila mtu.
Kama mimi ukiniuliza wewe ni Muhutu ni Mututsi, sitakupatia jibu kamili, kwa sababu tuliamua tukasema sisi ni Wanyarwanda.
Mm. Jibu kamili. Mhm.
Hakuna mahali utauza Uhutu, hakuna mahali utauza Ututsi, hakuna mahali utauza Utwa wakwa.
Twa. Mm.
Tuliamua tukasema sisi ni Wanyarwanda. Upende usipende, tutatumia neno hilo.
Na je, kuna wale ambao bado up to now wanaona kwamba wameinsist to sisi ni Wanyarwanda, ama bado watu wengi wanajitambulisha na their tribes hizi tatu tu?
Sasa wale inalingana na nini? Na siasa.
Mm.
Kama siasa iko leo leo akajua kuwa inaongozwa na Watutsi, watu wanajifanya Watutsi, na hivyo ni vibaya sana, kwa sababu lazima kuwe Munyarwanda ndiyo mtajenga nchi yenu.
Watusi. Mm. Mm. Taifa. Kwa hivyo watu wengi wana ni survival of the fittest na ni tactics za kusurvive, kwamba ikiwa wewe ni ikiwa serikali ambayo iko uongozini, basi inabidi uegemee serikali yenyewe.
Ni hivyo sasa.
Wow.
Hata kitambo kulikuwa na watu walikuwa wanaongea lugha in the north and in south, matamshi hayakukuwa mamoja.
Mm.
Kuna wenye walikuwa wanaongea kivi yao wale kwa uongozi uliopita. Sasa ukajaribu kuiga lugha hiyo jinsi wanaongea ili wasikutambue.
Wasikutambua. Kwa hivyo hali hii bado inaendelea ndani ya Rwanda kwamba watu wanaishi kwa kujificha ficha, ama hali hii tayari imeisha?
Unaona miaka 28 mtu akiongoza nchi yeye peke yake ni vibaya sana.
Mm.
Miaka na wakasema walibadilisha constitution aendelee mpaka 35.
Mm. 35. Mm.
Ni ufalume, hakuna demokrasi. Wanasema Kigali Rwanda ni nchi clean, ni mtaa, lakini ushago watu wanakufa sana.
Mm. Kwa unakufa kwa sababu ya nini? Njaa?
Njaa, usafi, kutopata zile nini za kwanza, basic needs, lakini wakashafisha wapi?
Mm. Mm-hmm.
Town Kigali.
Mm-hmm. Kwa hivyo unajaribu kusema kwamba katika taifa la Rwanda, maanake ulikuwa ukizungumzia kuhusu usafi, Unazungumzia kuhusu yote ambayo tumekuwa tukiyasikia kuhusu Rwanda kwamba the cleanest country in Africa, Rwanda kwamba mambo ya empowerment of girl child iko juu sana. Unatupa picha tofauti tena.
Ile nini ile nilikwambia ushago, maisha ni mabaya sana, lakini mjini ni kusafi kwa sababu wenye wako hapo mjini, tuseme wenye wana maisha mazuri Rwanda ni watu 2 kwa 100.
Mjini. Oh.
2 kwa 100.
100.
Ukiangalia wenye wana gari, ukiangalia mwenye na nyumba huko ni 2 kwa 100, wengine ushago. Na ushago maisha ni mabaya sana.
Mbona ni taarifa tofauti hizo? What is happening huko Rwanda?
Watu wakienda huko Rwanda wanaonyesha mjini kwa sababu wanasafisha kila wakati.
Hiyo sherehe sijui inaitwa nini? Hii ya kuhakikisha kwamba every Omuganda ambapo mnasafisha kila kitu.
Umuganda. Hey. Kila mahali wanafanya.
Naam, na ambapo ukipatikana, kuna taarifa ya kwamba ukivuka mpaka wa Kenya, mpaka wa Uganda na Rwanda, basi kama umebeba plastic zote zinaachwa,
Unaacha plastic zina hatu kuwe na gold kwa plastic unaweka hapo,
unaweka hapo. So that one, hiyo iko, hiyo unathibitisha.
hiyo iko.
Now tell me kuhusu uongozi wa Rwanda. Umezungumzia kwamba Rwanda, Paul Kagame kwa sasa katiba imemruhusu kuenda kwa miaka 35. Hii miaka 35, hao ni watu ambao, hii ni another generation ambayo iko pale. Kuna watu ambao walizaliwa wamekuwa chini ya uongozi wake Paul Kagame. Wewe kwa mtazamo wako jambo hili ni sawa ama si sawa? Umefurahishwa na uongozi wake Paul Kagame?
Ningekuwa nimefurahi nisingekuwa hapa Kenya. Uongozi wake ndio ulisababisha nitoke wapi? Rwanda kuingia Kenya.
Mbona uongozi wako ukasababisha?
Kwa sababu anatumia watu ambao walikuwa wanajeshi. Wale wanajeshi wanapo retire wanaingia kwa kila shughuli zote. Mahali pana pesa anawatuma hapo. Kama ni viwanda vya matofali, mkaji hawezi, ni wale ambao wametoka jeshini ili waweze kuendelesha spying.
Jeshini.
Ni nini naendelea, ili wakuwe juu ya watu wengine wote wasiweze kuongea.
Kwa hivyo watu Wanyarwanda wanaishi kwa hofu ama
Saa hii tangu 94 Wanyarwanda hawaishi, ni maiti. Kwa huwezi ingia klabu kunywe chupa yako vizuri, kwa sababu kila mtu atasema huyu leo amekunywa mbili, wakaripoti.
Hiyo inaenda kwa rais.
Inaendi nafika. Huyu anakunywa
What do you mean? Oh, maisha yako binafsi ya siri
anajua, kwa sababu kila mtu ana watu kama 10 wanamfuatilia na wanalipwa na pesa hatujui inatoka wapi. Hata watu wako hapa Kenya ama wakuwe
South Africa.
South Africa, America, kila mahali kuna watu anaweka hapo, wanalipwa kila mwezi, wanafuatilia huyu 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 anafanya nini, anasema nini.
Wewe ukilipwa kama spy, umefuata Nini Vivi Kenya, naye kuna mwingine ambaye pia analipwa kumfuata yule anayefuata Nini Vivi
Exactly. Anakutuma, usifikirie amekutuma, nyuma yako anatuma mwingi ili akufuata uone unafanya nini, unaongea nini.
ili akufuatilie.
Na ukishindwa kutimiza aliyokuambia, ni hapo ni gunia na nyundo. Sasa
Hizi ni taarifa za kweli ama ni dhana tu kwamba ni jambo ambalo tunashuku linafanyika?
Jaribu kufanya utafiti, utaona, utaambiwa hivyo. Kuna wenye wanaweza kuwa hapa Kenya, Tanzania, Burundi, wanafurahia Uongozi huko Rwanda.
Mm.
Hakuna, inawezekana.
Mm.
Na kuna wenye wengi sasa kama hawa Wanyamulenge, unaona wale walitoka Rwanda wakaenda Kongo, Kongo ikasema si wa Kongo, wakakuja hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wanatafutiwa nchi nyingine mbio mbio mbio, kwa sababu hawana nchi nyingine.
Mm.
Lakini uniulize, si unaona jinsi mna Kenya mko vizuri na mfurahie sana.
Mhm. Mhm.
Nilishuhudia nilipoona jinsi mnafanya uchaguzi, kampeni, jinsi mnaongea, uhuru wa kuongea.
Haupatikani Rwanda.
Uongea sasa uwezi.
Kuna mwanadada fulani ambaye aliweza kukamatwa alikuwa akipingana na rais, manake rais alipata asilimia 98 hivi 99 ya za kura, na kuna mwanadada ambaye alikuwa akileta upinzani kwake, alikamatwa Ngawire, alikamatwa akafikishwa gerezani, na sijui kama bado, sijui kama yupo salama ama
Ingabire Victoire aliachiliwa, lakini hawezi kuenda nje, familia yake yote iko Ubelgiji.
Ubelgiji, lakini yeye mwenyewe.
Ako Rwanda.
Kwa hivyo yani Rwanda hakuna upinzani.
Ukitaka kuwa upinzani anakununua, akakwambia tufanye uchaguzi, nitakupatia ministeri kama ministri moja, ukaingia huko kwa kujiuza ili uone unalala mara moja.
Na mbona basi katiba ikabadilishwa ikawekwa kwa miaka 35 kwako? Kina nani ambao wanachangia ama ni nini kinachochangia
Parliament sasa, bunge, kwa sababu wabunge wengi ni wake, kile kyote anataka anapitisha.
anapitisha? Kwa hivyo hili linafaa liwe onyo kwa Wakenya kwamba ikiwa kutakuwa na the majority in parliament, the ruling party ikiwa na majority in parliament, isipotumika vizuri sana inaweza kutupeleka nyuma.
Watu wanazoea hiyo kwa sababu ikiwa ni katiba inasema hivyo, hawawezi badilisha hivyo, wanaenda hivyo.
Mm. Mm.
Lakini si kuna watu wenye wana utu
Mm.
na kuna wengine hawana utu. Mabunge wakikaa ni kuhusu maisha ya wananchi.
Wananchi.
Sidhani kuwa kuna wenye watasema tufanye hili na litaenda contrary na mahitaji ya wananchi.
Inasemekana kwamba Rwanda ndiye one of the few nations in Africa ambazo zimeweza Kiswahili tunasema kushajiisha, kufanya mtoto wa kike sauti yake kusikika sana, kwamba out of 5 ama out of 10 utapata karibu 6 wakiwa ladies in parliament ama wakiwa wameshikilia nyadhifa mbalimbali. Mambo ya gender parity kwenu kule Rwanda, unaona imechangia sifa hizi nzuri za Rwanda ama kuna athari zake pia kwenu?
Naanzia kwa athari zake, kwa sababu wakiwa wanawake, kile kyote rais atawaambia kufanya watafanya bila kuangalia nyuma, si kama wanaume.
Mm.
Mwanaume anaweza sema hivi hivi si vizuri, lakini mwanamke umemuweka mahali ana kila kitu na hakutarajia kupata hiyo, lazima atafanya
Mm. Unavyoambiwa
anavyoambiwa, na hivyo ni vibaya sana, ndivyo vinaenda kuua nchi ya Rwanda. Nilikwambia kuwa kama 75% ni wanawake.
75% ya government.
Parliament, Senate, nini, wako kwa uongozi, hata kwa mitaa wanajaribu wanawake hivyo, kwa sababu haamini watu wengine.
Mm.
Hawezi kukuamini wewe mwanaume, kwa sababu anafikiri unaweza mpindua ama unaweza panga na wakaji wako njama mbaya.
Mm-hmm. Kaangusha serikali.
Hey.
Kwa hivyo Paul Kagame anaishi kwa uoga.
Aha, hiyo kwa sababu ana wanajeshi wengi sana, wengi kama sijui, ana wengi, haamini mtu kwa sababu anajua kuwa vyenye anafanya ni vibaya, ni muuaji, anaua. Uoga watu wanao, ukiwa unafanya kitu ukifikiria wanakupeleka, na wakisema hebu kuja useme yenye ulikuwa unasema, huwezi rudi,
Unapotea hivyo.
unapotea hivyo. Na hasa hasa watu ambao wamesoma sasa, hataki kuwasikia, ndio maana anabaki na wale ambao, na Rwanda wenye wameenda shuleni wangapi? Si wengi, kwa sababu 90% wanaishi ushago, ni maisha ya ushago. Wale waliweza kupenya wakasoma wakaenda university na nini, si wengi.
Na kama wapo ni watoto wa hawa wakuu kwenye serikali.
Lakini kuna wale wa kitambo na kuna wa siku hizi.
Sasa nyinyi mnaopatikana nje ya Rwanda, mnafurahishwa na picha hii ambayo inaendelea katika taifa lenu la Rwanda?
Tukikuwa na uwezo tungempindua, lakini wana ukiendelea ukisikia stori zote, kuna wakati walisema amekufa, kuna wakati walisema, imagine watu wakisema umekufa na uko uhai, imagine picha hiyo. Ni kusema kuwa watu wamechoka na wewe.
Umechoka na wewe. Kwa hivyo Kenya ni kama demokrasia imekuwa sana kushinda mataifa mengi hapa katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Kenya mko na demokrasia, mujivunie, mujivunie, muna nchi nzuri. Kenya mnakuwa na shida wakati wa uchaguzi peke yake. Wakati wa uchaguzi ndio mambo hubadilika, nayo si muda mrefu. Rais akimaliza kuapishwa kufanya nini, watu wanarudi kwa shughuli zao, wakagonjea miaka ngapi?
Mitano tena.
5 tena. Kenya mko vizuri, mnafanya, Wakenya hufanya kazi vizuri, wanatafuta, wanajua kutafuta. Tunaona hivi watu hutafuta hapa Kenya, huwezi tafuta huko Rwanda, kila kitu kinapitia kwa hapa ni KRA kuli inaitwa Rwanda Revenue Authority, hapa ni Kenya Revenue Authority. Kila kitu ni kupitia huko. Huwezi tembea na ndizi uuze, huwezi tembeza nguo uuze, wanakukimbiza mpaka wakakufunga.
Hiyo ni Rwanda ambayo, hii ni picha tofauti. Kwani unazungumzia Rwanda gani? Hii ni Rwanda ambayo najua capital yake ni Kigali.
Kabisa. Utafute mtu mwingine muongee, baadaye uniite nisikilize, utaona sasa. Siasa ni mbaya, watu hudanganya na wazungu. Unaona vile Kagame anafanya ni kwa sababu ya Clinton. Clinton ndio alimuweka
Kwa hivyo Kagame ni project wa Clinton.
wa Clinton.
Lengo likiwa gani?
Wanapitia kwake kuenda kupora nini? Wakati Kongo ina shida, wanatuma wanajeshi wa Kagame wakafanya ushambulizi hapo hapo, wakapora madini. Kongo ni nchi ya madini, timbers original. Sasa Clinton alikuwa anapitia kwa huo kunja.
Kwa hivyo unataka kuniambia serikali ya Rwanda inajua kinachofanyika Kongo?
300%, 300% ndio wanaongoza huko.
Kwa hivyo the West wanatumia Rwanda kuhakikisha kwamba hakuna amani Kongo.
Hey, unaona, nilisoma kuwa Kongo ilikubaliana na nchi za African East Community
East African Community.
wanaongoza kule, walifanyia hapa Kenya, wakasema waende kufanya nini? Kuangalia amani kule, na wali sign agreement kuwa wale wametumwa wanaenda kushambulia wale watu wanaingia Kongo, na ni Mkenya ataongoza.
Kongo. Na katika mkutano huo nadhani sikumuona ama nitafuatilia, lakini sidhani kama niliona sura yake Paul Kagame.
Walisema kuwa wengine watume wanajeshi hapo, lakini Rwanda si tu tume, lakini wanajaa huko.
Nisitume.
Kwa hivyo wewe ukiumia rafiki yako anafurahia.
Anafurahia. Vita vya nini?
Vya panzi, furaha ya kunguru. Kwa hivyo tayari unatupa picha tofauti ya Rwanda, picha tofauti ya Paul Kagame, picha tofauti ya yale ambayo tunajua. Na ni kweli kwamba katika taifa la Kenya sasa hivi kuna Wanyarwanda wengi sana. Je, Wanyarwanda hawa ambao maana ni vijana age bracket ya around 25 hivi wamejaa sana Kenya. Sasa hawa ambao wamejaa Kenya ni kutokana na kutafuta unga ama wao ni spies pia?
Ni vile nilikuwa nakwambia, wale unaona Wanyarwanda hawezi kuwaona wengi. Wanyarwanda hawako wengi.
Wengi.
Wenye wako hapa ni Wakongo.
Wakongo, Kongomani, eh.
Wale sasa unaona ni Wakongo, waliingia na watoto wakazalia hapa, sasa wakagoroa. Kuna wenye wanakuja na hawatafutiwi nchi ya kuenda, wakabaki hapo hapo sasa.
Sasa turudi kwako binafsi. Wewe malengo yako una plan gani? Una plan kurudi Rwanda ama una plan kubaki Kenya? Kuna namna ambayo unashughulikia kuwa raia wa Kenya ama hali vipi?
Unajua Rwanda mambo huweza kubadilika punde si punde, mambo atabadilika. Akibadilika, kuna wenye wataenda na kuna wenye watagonjea waseme viongozi wote ni wapiga ngoma ni wamoja.
Wa kudansi ndio tofauti. Unamaanisha nini ukisema kwamba Rwanda mambo yatabadilika?
Wanaweza, mtu mwingine anaweza ingia
Kwa kuchaguliwa ama kwa kuleta mapinduzi?
vyote vinawezekana. Ulikuwa unafikiria kama Kongo mapinduzi yanaweza fanyika, si yalifanyika, wakapindua mtu. Lakini kama unasema according to me, si nimefanya miaka
6 hivi.
6 hapa Kenya. Kenya watupatie vitambulisho tukuwe wa Kenya, hata tukirudi kule mtu si anaruhusiwa kuwa na citizenship, ukuwe mahali unatulia.
Dual citizenship.
Chenye mtu anatafuta ni kutulia. Unafikiria ninabakisha miaka ngapi ya kuishi? Si 30 years, meno yote itakuwa ime
Imeng'oka.
Sasa kitu mtu anataka ni amani, mahali pa kutulia, shughuli zake aendeshe. Ukikuwa Mkenya unaweza, Rwanda ikikuwa vizuri unaweza enda, lakini unaweza kuwa Mkenya kwa kuwa na vitambulisho ukaweza kuenda mahali pengine ukiitwa Mkenya.
Kenya.
Hapo kupata vitambulisho itakuwa rahisi.
Kwa hivyo unapitia ugumu wa kupata huduma Kenya ama uko sawa?
Siwezi laumu Kenya, nawezi laumu wale mashirika ya anayohudumia wakimbizi.
Wakimbizi.
Hawafanyi vyenye wanapaswa kufanya, ndio wanakalisha mtu ama wamwambie wewe ni mkimbizi, unaruhusiwa kuwa mkimbizi, upewe vitambulisho vyote vya kuwa mkimbizi, ukuwe na right zote za mkimbizi. Kama huna kwa mfano vitambulisho, huwezi kuwa na M-Pesa.
Yeah.
Kama huna M-Pesa
Huwezi ukafanya chochote kile.
huwezi hapa Kenya, huwezi kufanya chochote. Kama huna ID huwezi pata huduma yoyote ambayo inaweza kukuridhisha ili usonge mbele, kwa sababu huna
Wow.
NHIF. Kwa bahati wanaweza wakakuingiza hivi kwa sababu
Najilipia.
unajilipia, lakini usije kuja kusema eti government kulipia ama nini, wewe unajilipia. Na si wengi wanaweza. Kama mimi ninakula once a day, siwezi kula asubuhi saa 4 saa 6, ninakula jioni mimi, kwa sababu maisha ya Kenya ni magumu, si rahisi, na nimezoea hivyo.
Magumu. Kwa miaka hii yote 6. Na nikuulize, umewahi kurudi Rwanda?
Kwa miaka hii 6.
Huwezi rudi kwa sababu UN hawakuwezi kukuruhusu kurudi kwa nchi umetoka kabla kile umekileta ukimbie hakijamalizika. Huwezi pita hivi uende, unless uende kwa ndege yako uangukie hapo, na haiwezekani.
Huyu jamaa ambaye alikuweka kwenye gunia akakupiga kichwa bado yupo,
Yupo.
na yupo katika serikali ya Kagame.
Alikuwa mfanyabiashara, kwa sababu walipora pesa mingi. Walipoingia hakuna mtu ana walipora vitu vingi sana, wakaingia kwa biashara.
Biashara. Kwa hivyo bado yupo na anajua popote ulipo ama hajui ulikokwenda.
Yupo. Anaweza uliza kwetu watu ambao wameingia shule na wale hawajaingia shule kuna tofauti sana. Hawezi kuwa na uwezo huwa kuuliza uko wapi, umeenda wapi. Bora sikie you are no longer there.
Na kwake maybe anajua kwamba ulienda ukakufa hivyo.
Anaweza fikiria hivyo.
Kwa hivyo
Ama kasema yule ameenda kwa kupinga government.
government. Kwa hivyo yeyote, mara nyingi nyinyi ambao mnajikuta mkiwa nje ya nchi mnaaminika kwamba nyinyi ni kama mnapinga serikali.
Hivyo sasa.
Sasa kwako binafsi, tunapokaribia mwisho wa kipindi hiki, kwako binafsi unaweza kumweleza ikiwa kwamba kwa njia moja au nyingine huenda na kutazama, unaweza kumweleza nini watu hawa, kuwaeleza nini watu hawa ambao waliweza kufanyia hayo, hawa ambao walikuingiza ndani pale wakapanga njama, kwa sababu wale ambao ulienda na wao pia huenda walijua na wakapanga njama na ukafanyiwa hayo yote. Wewe binafsi unaweza kuambia nini? Uliwahi kuwasamehe ama vipi?
Unajua kusamehe si kitu rahisi, lakini ukiwa umepitia mambo mengi, unaongeleshwa na watu wengi na watu wengi, at the end ukawaambia maisha ni mlima, kuna kupanda na kushuka, kuteleza, lakini kuteleza sio kuanguka.
Kuanguka.
Na wajue kuwa siku zinafuatana lakini hazifanani.
Wow. Siku zinafuatana lakini hazifanani. Jumanne ni tofauti na Jumatano.
Ni tofauti. Unaweza sherekea kwa mlengo huu na wameshinda, usahau wengine, ufikirie hawana uwezo wa kufikiria zaidi. We have to learn from challenges, magumu.
Changamoto hizo. Haya, ungependa kutoa nasaha gani kwa Wakenya basi ili tuweze kusonga mbele? Na ndaomba uzungumze na Wakenya alafu mwishowe uzungumze na Wanyarwanda ambao huenda pia wanapitia ugumu ambao huenda unapitia.
Asante sana kwa Wanyarwanda, ninawaambia wakumbuke kuwa yale yoyote wanafanya wafikirie kizazi
Kijacho
kijacho, wafikirie seed gani
wanapanda.
wanapanda. Kama wanataka after 30 years watu warudi tena kama walifanya, ni kama hivyo wanataka. Hivyo ni vibaya, ni lazima wasonge mbele, amani dumu, upendo, umoja, na wakumbuke Mungu. Mtu asiamke mapema aseme ninafunga kanisa hizi. Kwa Wakenya wenzangu, Wakenya ni familia nzuri. Sijateswa hata Mkenya hata mmoja. Hata kuna mwenye amenisaidia kufanya kitu kimoja, akasema kila mwezi nitakuwa wakati nilipofika alifanya kama miezi 5, sitamsahau. Wewe nitakusaidia hiki, kama ni kula utakula, kula na kukulipia rent, nikufanyie nini? Kamwambia nisaidie na rent, kwa sababu Unaweza lala, lakini chakula unakula umalizie hapa.
Mm. Naam.
Wakenya ni watu wazuri, waendelee na wanavumilia, ni wachapakazi, wanapenda kazi. Siasa ikikuja ipite mbio, waendelee kwa shughuli zao za kila siku.
Mambo ya ukabila kwa Wakenya.
Ukabila nyie mumenyonya hiyo, lakini si kwa njia mbaya.
Mm.
Mimi nilifurahia kuona kama wewe mjomba, tulikuwa pamoja mahali ukasema Otieno angekuwa hawezi ongea nikiwa hapa, ukaporomosha Kikuyu hapo, nikasikia sasa, nikafurahia.
Mhm. Naam. Ehe.
Sasa ukabila Kenya, unajua kuna Mjaluo, kuna Mkikuyu, Mkamba, Mtaita, Taveta.
Mkikuyu, Mkamba, Mluhya. Mm.
Unaweza ita mtu mwingine hivyo, we Mkamba, we hivyo.
Mm.
Ni mambo mazuri sana, endeleeni hivyo, kwa sababu hii inaleta hakuna kuogopana, munaongea ukweli kwa maneno.
Kweli. Wow. He, naona muda unayoyoma na hivyo basi ningetaka sana tuweze kusonga mbele. Hata hivyo sidhani kama tunaweza kusonga sana, manake sana ikizidi haitakuwa vizuri. Hivyo basi Nini Vini, natoa shukrani zangu sana kwa kuweza kupata nafasi kuzungumza nasi na kutoa siri zako yaliyo moyoni na kutufafanulia mengi ambayo yamekuwa yakifanyika, na picha ambazo umetupa kuhusu Rwanda na uongozi wake ni picha ambazo najua zinatisha. Hata hivyo, tunaomba Mungu aweze kukufanikishia mengi hatua zako ambazo unapiga hapa Kenya. Nadhani una karibu mwaka mmoja ili uweze kufaulu kupata kitambulisho, ama inaendaje?
Hiyo ni kugonjea, lakini ngoja goja.
Ngojea tu, muumiza matumbo. Kwa hivyo unazungumzia na mashirika haya ambayo yanashughulika na wakimbizi yaweze pia kufanya haraka.
Lakini wakati wa COVID ndio iliharibu maneno yote.
Mm.
Wakati wa COVID ilienda kila kitu kikasimama.
Mm-hmm.
Sasa kama watafufua wafanye kazi mbio, tutasaidika.
Asante sana. Una kauli yako ya mwisho, chochote kile ambacho ungetaka kusema ama umemaliza?
Ningependa kukushukuru sana Bwana Otieno, ni vizuri kuongea ni kuongea.
Mhm.
Nimesikia maswali na hivi vinanipatia picha ya hao watu hufikiria wageni wanapoishi hapo Kenya na wanataka kujua zaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukijua mtu anapitia haya, huwezi musaidia kuwa na dhuluma mingi sana.
Mm.
Utafanya lolote ili upunguze mzigo kwake.
Mzima. Asante sana Wakenya kwa kutangamana na ndugu zetu wakimbizi ambao wametoka katika maeneo mbalimbali duniani. Kuna wakimbizi kutoka Sudan, kuna wakimbizi kutoka Somali, kuna wale ambao wanatoka Kongo, Rwanda na maeneo mengi tu kote ulimwenguni. Hivyo basi tunatoa shukrani kwenu nyote kwa kufanikisha haya. Hakikisha kwamba unazidi kusambaza ujumbe huu ili ujumbe wenyewe uweze kufikia wengi zaidi. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Usubscribe. Unaweza pia kuhakikisha kwamba umewasiliana nasi ili tuweze kueleza zaidi kuhusu ikiwa una taarifa zozote zile ambazo ungependa kutoa chini ya Otieno Mjomba Show. Nadhani itakuwa vizuri sana. Unaweza kunipata kwenye Facebook, Twitter, all the social media platforms. Napatikana kama Otieno Mjomba. Unaweza kuingia ukani DM ili tuweze kuzungumzia siri yako, tatizo lako, jambo ambalo huenda kwa njia moja au nyingine linakuathiri. Hadi katika kipindi kijacho, wiki nyingine, nimekuwa wako Otieno Mjomba, nikimaliza kwa kusema siri tutazidi kuzifichua. Wasalamu.